Even you Gina, ninaona rudi uingie hii. MaGen Z nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni.
Kagikuyu godha tena na ni kugodha kugodha. Lazima tugodhe. Mimi nataka niseme hii mambo ya Ruto. Nataka niseme hii mambo ya Ruto venye anatesa watu hii Kenya. Ruto anatutesa. Mimi hata siwezi ongelea mada ingine. Mimi ni Ruto tu. Ruto, ni high time umeamua sasa kutesa Kimani Ichung'wah. Na ndio alikuwa anakufa na wewe. Kimani Ichung'wah alikuwa anakufa na wewe mpaka anadharau Gachagua, anamuonesha Gachagua ni kama ng'ombe, hataki kuona Gachagua pahali. Kimani Ichung'wah, nilikuambia scratch my back, I scratch your back. Ukumbuke East or West, home is the best. Wewe ulienda kwa Wakalenjin ukasahau kwenyu nyumbani, ukaanza kuongea ujinga, ukaanza kutusi watu nyumbani, lakini saa hizi unaona saa hizi inakukula. Hiyo kunguni yenye ulikuwa unaidandia sasa imeanza kukuuma. Jiangalie vizuri sana venye unaendelea na hiyo tabia. Unaona hiyo tabia yenye Kimani unaendelea nayo, mimi nakuambia wewe hata ndio utapigwa next kofi. Wewe ndio utapigwa kofi venye Kindiki amepigwa. Mimi wachaneni waambie ukweli, kama Wakikuyu wenzangu, hamuhitajikani kwa hiyo government. Lakini jue Kimani Ichung'wah wewe ni ng'ombe, endelea kuwa ng'ombe huyo Mkalenjin. Endelea tu kukamuliwa venye unaendelea kukamuliwa. Hakuna story nyingi tutaongea. Alafu the father of the nation leo ameongea kitu ya maana sana. Ameongea kitu ya maana na amesema venye maGen Z tunafai tuendelee na kuambia Ruto tutaendelea kukuweka kwa sanduku mpaka tukuzike. Hiyo ndio kitu yenye tutaendelea. Tumeambiwa hakuna kitu yote inafai kututisha. Tunafai tuendelee kuongea ukweli mpaka siku yenye utazega ama ugenye, mpaka ugenye, mpaka ugenye. To the time ukiangalia time penye imefika ni wakati usikize wa Kenya, lakini wewe hutaki kusikiza wa Kenya. Ndio unaona Uhuru anakuruka, ndio Uhuru anakuruka. Uhuru hataki stori zako. Uhuru hata kukupatia hizo pets zenye alikupatia. Uhuru kukupatia hizo pets ni kukufunika macho. Hakuna haja nikudanganye. Alikuwa tu anakufunika macho uone ni kama mko na yeye. Hamwezi kuwa na yeye hata pahali. Uhuru ndio the father of the nation and the kingmaker of the central. Hakuna mtu mwingine kama si Uhuru. Muigai the Kenyatta. Na mimi namtamani sana huyo Kenyatta manze. Kenyatta mimi nataka hata venye ulituambia tukakusikia, tukakosa kukusikia. Saizi naona unaongea vitu za maana kwa nation. Mimi naomba hata tukue na lunch na wewe, ndakupatia namba yangu. Mimi nataka tukue na lunch na wewe, mimi Gen Z wa kwanza. Na namba yangu nataka nikupatie ni 0798042504. Na siogopi hizo, siogopi sijui Kasongo ni nani, azege simu na huo. 0798042504. Uhuru manze, mimi nataka lunch tukue na wewe Katondo. Na nimesema Ruto azege. Na Subaru watu inauo.
Lea. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na niko serikali ndani. Na leo sitaki niongee mingi. Unajua siku hizi niko serikali, sitaki niongee propaganda mingi. Wacha leo niongee kidogo. Niko na mambo ngapi? Niko na ya Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya kwenda AU. Mimi kama Engineer Kevin na support Raila Amolo Odinga apate AU. Because Raila Amolo Odinga ameteseka sana. Hapa Kenya kuna wakora waliungana pamoja hawakutaka Raila angie akuwe president.
So wale wazungu walijua Raila ndio kiongozi mzuri, wacha aende afanye kazi wapi? Huko Ethiopia. Ndio mtajua huyu Raila anaweza toa Kenya from point A to point B.
From nowhere to somewhere.
Because hii kazi ya AU msione hii kazi. Hii kazi ya AU msione hii kazi ni kazi kidogo. Hii kazi ni kubwa. Raila akipata Kenya itakuwa na mafaida mingi sana.
Mr. Engineer, can you just take one question from
Ah, wewe tulia bwana.
Just come.
Mheshimiwa Spika, achana na Tolbaga nywele sauce. Mheshimiwa mbunge mwenzangu, umesema wazungu ndio walikataa Raila Odinga asikuwe president. Na African Union mahali Raila Odinga anaenda, ni nani huwa ana control?
Sisi Kenya hapa saa hii hakuna kitu tunajificha. Hatufichi kitu. Wale wazungu wa Amerika ndio walikataa Raila hawezi kuwa president. Kupitia hii ambassador, hii mama alikuwa hapa mjinga, hii alikuwa hapa. Hao ndio walikataa Raila hawezi kuwa president. Na wakora waliungana hapa Kenya hapa wadogo wadogo wa wadosi walikuwa wanasema hao ni biashara, sio wanafanya biashara gani hapa Nairobi. So mimi nataka niwaambie, sisi kama Wakenya tuungane pamoja support Raila Amolo Odinga apate AU. Nataka ya
Question from this guy.
Amesema Raila akipita AU Kenya itasaidika. Raila alikuwa mkubwa wa infrastructure Afrika mzima. Kenya ilisaidika aje akiwa mkubwa wa infrastructure wakati wa uhuru?
Wacha ni mjibu. Huyu jamaa rafiki yangu sana, yeye ndio ako mbele sana anapiga Raila Amolo Odinga hapo. So hiyo swali yako my friend, Raila kwanza wakati alikuwa minister wa roads, hii barabara yote ya Kwinyo kwenda huko kwenye barabara ya Thika Road, si ni Raila ndiye alitengeneza? Hiyo Raila ndiye ametengeneza. Hii barabara Kenya imechorwa yote hii ni ya Raila. Hakuna barabara nyingine ambayo imefanya bila Raila. Hata hii ya corridor hizi mnaona hapa ni Raila. Raila alipitisha vitu mingi wakati alikuwa huko. Hiyo kazi ambayo unasema alipitisha vitu mingi. Barabara inaundwa sasa Afrika, Raila ndiye amefanya. Wacha nimalize ya mwisho. Hii mada ilisemwa hapa, hii ya mwisho. Hii ya ilikuwa ya gani? Hii ya mwisho nani alisema hapa? Wacha niwaambie. Hiyo mada nimesahau. Hii ya mwisho imesemwa hapa. Wacha niongee tu yangu ya Natembeya. Wacha niwaambie. Natembeya hapa Kenya my friend, tuache kudanganyana. Unajua heri tuseme ukweli. Hapa Kenya saa hii wale wanapinga serikali, mkuje na ile mtu yenu ambaye mnasema hii ndio ambaye atakuja compete na Ruto. Because saa hii nasikia mnapaka kama Gen Z. Ati Gen Z watakuja kutoa ati Ruto. Na muona kiongozi ambaye atakuja kukaa na Ruto akue president, atoe Ruto kama ni president. Sasa Natembeya ndi governor, hata kwanza governor second term atarudi. Hatarudi, wacha nimalizie. Wacha niwaambie, Natembeya second term yake atarudi. So leteni candidate ambaye atakuja kusoma na William Samoei Ruto. Hivi vile mnaweka weka hapa, bado mtakuja kulialia tena hapa. Because tutawanyorosha asubuhi na mapema. Thank you.
Haya,